Tuko katika bandari ya Kilwa Masoko ambao ni mwendelezo wa kutembelea bandari za mamlaka ya bandari upande wa kusini. Bandari ya Kilwa Masoko ni bandari ambayo kama mlivyoona ina bei kubwa ambayo zinaweza zikakaa meli za kutosha na ina nafasi ya kuweza kuendeleza kwa sababu ya kina kirefu cha maji iliyonayo. Maegesho ya meli ya sasa hivi kwa maana ya jeti yana urefu wa mita 6 kwa maana ya chart datum, kina kwenye eneo la maegesho ya meli, lakini pia gati hili linaweza ikachukua meli zenye uwezo wa kuchukua tani kama 1,000. Nikizungumza kuhusu miradi inayoendelea hapa, tumekuwa na maboresho kidogo kidogo kulingana na fursa tulizonazo. Tumeweza kujenga banda kama la wasafiri kwa sababu upande wa pili wa eneo hili ni makumbusho na kuna watalii wengi wa ndani na nje ambao wamekuwa wakienda kule. Kwa hiyo tumejenga eneo kadogo kama eneo la kupumzikia wasafiri, lakini pia tuna maeneo ya kuweza kukagulia watu wanaopita katika eneo hili, na pia kwa upande wa miundombinu mingine tumekarabati ghala kwa ajili ya kutunzia shehena mbalimbali, na mwaka huu tuweza kutunza shehena ya korosho za serikali ambazo baadaye zikuja zikachukuliwa na kupelekwa Dar es Salaam kwenda kusafirishwa. Ni kazi ambayo imefanyika mwaka jana mwezi Mei mpaka Oktoba ikawa kazi imekamilika, na sasa hivi iko katika kipindi cha uangalizi mpaka mwishoni mwa mwezi huu ambapo utaweza kukabidhiwa rasmi. Kwa hiyo ni kazi ambayo mamlaka imeendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu ambayo itatumika au itawezesha wasafirishaji mbalimbali kuweza kutumia kuweka mizigo yao bila kuathirika. Sasa nikija kwa upande wa miradi ambayo tunakusudia kuifanya, mamlaka ina mpango wa kuendeleza bandari zake, na katika kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa, imeingia mkataba toka mwezi wa 8 mwaka huu na kampuni inayojulikana kama Royal Haskoning kutoka Netherlands, lakini inashirikiana na kampuni mbili za kizalendo, Interconsult pamoja na Biko. Hii ni taasisi moja kwa pale chuo kikuu. Watashirikiana pamoja kuweza kufanya study au utafiti wa kujua ni namna gani mamlaka itaweza kuendeleza maeneo au bandari hizi za kusini. Utaanzia kwetu sisi, miradi hii inaanzia hapa Kilwa. Kilwa itakuwa covered kwenye hiyo study, lakini tuna Rushungi, tuna Lindi na kwa upande wa Mtwara tuna kisiwa Mgao. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yataweza kuangaliwa, yamekisha kuwa identified na mamlaka, lakini namna gani yaweze kuendelezwa ndio tunasubiri sasa ya hiyo study ikishakamilika. Ni mradi wa miezi 18 kuanzia mwezi August mwaka huu. Ili eneo liko very potential. Ni eneo ambalo linaweza likaendelezeka. Unaweza ukajenga hapa magati ya kufa mtu mita 1,000 ukazipata katika eneo hili. Kwa hiyo sambamba sasa na wadau wengine tunajaribu kuangalia namna ambayo tunaweza sasa tukasynchronize kile ambacho wanakitaka kutoka kwetu tuweze kukiingiza katika mipango yetu kuhakikisha kwamba tunakidhi haja ya matakwa ya wateja wetu. Kama mnavyofahamu, kuna viwanda ambavyo vinakusudiwa kujengwa katika hili eneo na kiwanda cha mbolea tayari TPDC wamesha identify eneo na wanaandaa utaratibu wa ujenzi wa hicho kiwanda. Kwa hiyo kati ya mambo hayo definitely watahitaji kuwa na sehemu ya kusafirishia mbolea kwenda katika masoko either nchini au nje ya nchi. Kwa hiyo hayo yote sasa yataingizwa kwenye ile study na kuangalia kwamba ni kiasi gani cha mbolea ambayo inaweza kupitia hapa, ukubwa wa meli gani utakuwa identified, na hatimaye kwa sababu hiyo study ukiacha tu kujua kiasi cha mzigo ambao utapitia katika maeneo haya, wataandaa pia na ile tunaita preliminary designs. Kwa hiyo wataandaa michoro ya namna ambayo bandari hizi zitaendelezwa. Kwa hiyo hilo tunaenda nalo.